Kwa taarifa kamili, taarifa za yanayojiri. Mama wa watoto wanne ameavya mimba baada ya kushambuliwa na mwanaume anayesemekana kuwa mumewe wa miaka 25 mjini Amu katika kaunti ya Lamu. Mwathiriwa Zawadi Karisa ambaye ni mkazi katika kijiji cha Kashmir mjini Amu anataka haki itendeke baada ya kukatwa na panga kichwani na mpenziwe ambaye ni bawabu katika hoteli moja mjini humo. Mama huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja mjini Lamu. Anaeleza kwamba mumewe alikuwa na mazoea ya kumdhulumu mara kwa mara, hatua ambayo imemfanya kupoteza ujauzito wake wa miezi 3.
Ya jana ungemfanya. Hai.
Alikuwa ametoka kazini akaja kuniuliza, jana ulienda wapi? Nikamwambia nilienda kumwangalia sister yangu pale mahali anakaa. Akaniambia siku hizi umetoa kiburi sana, mbona nimekuambia usitoke na ukatoka? Nikamwambia lakini si nilikuaga, ulikuwa unaenda kazini saa 11. Nikamwambia namsindikiza ndugu yangu na ukaniambia niende. Alianza kunikata, alinivuta shati, akaanza kunikata kofi, akanikanyaga teke la tumbo, akaanza kunipiga mangumi, mateke, alafu akachukua upanga akanikata. Hapo nilipoanguka akanikaba shingo, sikujielewa tena. Alikuja na kunipiga, kunipasua. Nafikiri hapo ukiangalia nimeweza kata alama, haijapona vizuri, na nikavumilia hivyo hivyo. Lakini hapo juzi sasa ndo kama nimeshindwa.
Na tukiingia kwenye masuala ya elimu, mtazamaji, ni kwamba